Ulimwengu wote.
Amina.
Ulimwengu wote una watu wengi sana, makabila tofauti.
Amina.
Ndio maana hata hapa tupo makabila mbalimbali.
Amina.
Mimi ni Mundari, huyu aliyekufa ni kabila sasa ni kabila lingine, lakini Yesu ametuunganisha, tumekuwa ndugu.
Amina.
Sasa huyu aliyekuja akatamka maneno niliyosoma, anasema kwamba mtu kama akimwamini Yesu akaachana na uovu alio nao, akaachana na dhambi, akachukua hatua ya kumwamini Yesu, akalipokea neno la Mungu ndani ya maisha yake, ataishi. Yesu wakati akija, mwanadamu alikuwa amekuwa na vifo viwili. Kifo cha kwanza alikuwa amekufa kiroho. Maana yake ya kufa kiroho, mawasiliano na mahusiano kati ya mtu na Mungu yakawa yamepotea.
Amina.
Hicho ni kifo cha kwanza.
Amina.
Kifo cha pili ni kufa kimwili. Baada ya kutenda dhambi, kifo kikatokea, mtu akaanza kufa duniani, anapotea. Ndio kama hiki. Yesu alipokuja, alikuja na dawa moja ya kutibu kifo kimoja. Kifo kingine kilibaki pale pale. Kifo cha rohoni ndio hiki, anasema mtu akimwamini Yesu ataishi milele.
Amina.
Haleluya. Moyo wa mtu ukimrudia Mungu, ukawa kwenye mazingira mazuri ya mahusiano kati ya yeye na Mungu, anaishi hata akiwa katika dunia hii, anatembea na utakatifu.
Amina.
Anapoishi duniani kwenye maovu, anajua hili ni baya, hili Mungu halipendi, haya ni maasi, hii ni laana, siwezi kufanya hiyo.
Amina.
Maana ndani mahusiano yake na Mungu yamekuwa vizuri, na mahusiano yanapokuwa vizuri, anapewa macho na utashi wa kutambua mema na mabaya.
Amina.
Ndio maana Yesu alikuja akasema, mtu hata kifa kama ana Yesu ndani, mwili huo atakufa sawa, lakini anaendelea kuishi. Haleluya. Wengine huwa wanatuuliza maswali, anasema mbona mnasema mkiokoka, ina maana ukiokoka, mbona hata aliyeokoka anakufa? Yesu hakuleta tiba ya kwamba mtu asife kimwili. Hiyo hapo haipo, na hakuna chanjo ya kifo, mnielewe.
Amina.
Kuna chanjo ya korona, kuna chanjo ya magonjwa yote, lakini kifo hakuna.
Amina.
Chanjo ingekuwepo basi masikini tungeishi. Chanjo ya kifo ingekuwepo masikini tungeishi. Dunia hii wangejaa matajiri wenye pesa, lakini kifo hakina chanjo.
Amina.
Hata anayeruka kwenye ndege hana chanjo.
Amina.
Hata angekuwa mkubwa, hata angekuwa na jina kubwa, anakufa. Mimi nakuhubiria heshima moja ya kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako. Haijalishi heshima uliyo nayo, mpokee Yesu ili usife.
Amina.
Mwamini Yesu, achana na mabaya, achana na uovu. Mungu anakuona ndugu, kwamba una maisha magumu. Utakapokufa utaenda wapi? Ndugu, ukiingia hapa mbele hakuna aliye mtaalamu,
Amina.
hayupo aliye mtaalamu, hata walio wapendwa wa huyu. Mawasiliano kwisha, ni siri yake na Jehova. Hapa lipo. Sasa kama utaalamu haupo, tumekuletea mtaalamu mmoja anaitwa Yesu mwana wa Mungu.
Amina.
Ukifa saa hii anakusubiri mlangoni.
Amina.
Kama ulikuwa mchawi, hutakwepa kwenda na uchawi. Anasema uchawi, mimi nilisema hapana. Kama utakufa una uzinzi mkononi, anasema unaniletea uzinzi. Nilikuja duniani niliukataa, mbona tena niliukataa hata kwa kusulubiwa msalabani? Hapana. Kama utakufa utakumbatia kazi uliyokuwa ukifanya, hutamkwepea mtu. Hiyo nikwambie, kazi unazozifanya zipo kichwani pako. Hata ungekuwa mchawi, uchawi ni wako tu. Hata ungeroga watu wanapishana njiani kukukimbia na wewe unakufa. Sijawahi kuona mchawi anaishi mpaka leo, hayupo. Walishaisha, wanazaliwa wengine, lakini dawa moja ni Yesu Bwana na Mwokozi wako tu.
Amen.
Mwamini. Kama unakubaliana nami piga makofi.
Amina mzee.
Nimalizie na neno hili. Namalizia tu. Namalizia hivi.
Mimi namwamini Yesu, amefanyika kuwa Bwana Mwokozi wangu, na mimi nimeishi mambo ya dunia. Niliposikia injili kama hii, niliona nichukue hatua. Pamoja na heshima niliyokuwa nayo, nikasema heshima moja itaishia kaburini, mbele nitavaa aibu. Ili niwe na heshima mbele, niaibike duniani, waseme nimeokoka, lakini mbele nipokelewe na Mungu. Tangu nimeokoka mpaka saa hizi ninaikwepa dhambi. Sikiliza, naikwepa dhambi ndugu. Hata mama angepita mbele, wala sina mpango naye. Sina mpango naye. Sina mpango naye. Maana mwanamke ni mwanamke tu. Anakuchukulia pesa zako bure. Bure. Lisha watoto. Jenga nyumba. Fanya kazi za maana. Acha kulisha wake wa watu. Achana na maovu hayo. Fika mahali uwe na kaelimu kidogo. Hebu pambanua maisha hayo unayosema. Kuwa na wake wengi hakuna elimu wala hakuna maendeleo. Wamama na nyinyi acheni kupokea hela. Acheni. Wamama nao wamekuwa wapofu. Unaacha mume unaenda na mwanaume mwingine. Unajua maisha yake. Unajua amelala na wangapi?
Wape, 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 wape,
Ndio maana
wape.
jamaa, nataka kumaliza samani. Ndio maana nchi yetu pia imeleta elimu. Usome pia uwe na utashi wa kupambanua mambo. Usiwe mtu wa kuishi upande mmoja kama nyengo. Hapana. Maisha tulionayo pia yanatufanya tuinuke, tuwe na maendeleo mazuri. Tena tupo kwenye nchi yetu nzuri ya Tanzania ambayo tumetulia, hatunaweza kufanya mambo yako vizuri. Sasa usiwe kahaba, usiwe unatapanya hela huku na huku. Hapana, zitulize ndani ya nyumba yako. Na ili zitulie, mkaribishe Yesu awe Bwana na Mwokozi wako. Acheni uhuni. Acheni uhuni.
Amen.
Acheni uhuni. Yesu mbinguni anakuona.
Amen.
Nyumba unazolala hizo ambazo sio za kwako, Yesu anakuona. Anga unazopita hizo hujaruhusiwa. Yupo mwenye anga aliyeweka.